Ni katika warsha iliyoandaliwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS kuelekea maadhimisho ya Siku ya Viwango Afrika itakayofanyika mwishoni mwa mwezi Machi jijini Arusha. Awali akifungua semina hiyo, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Viwango Tanzania TBS, Dr. Athumani Yusuf Ngenya, ndipo akaeleza umuhimu wa kufanyika kwa warsha hiyo kuelekea siku yenyewe ya viwango Afrika.
Viwango ni nyaraka ambazo hutayarishwa kwa kuzingatia mfumo wa uwazi na ushirikishaji wa wadau mbalimbali. Aidha, vinapokuwa vimekamilishwa na kupitishwa na mamlaka husika, viwango huweka maainisho na misingi muhimu ya kuzingatia katika kuzalisha bidhaa mbalimbali, utoaji huduma katika maeneo mbalimbali ya jamii na utendaji katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya madawa na vifaa tiba.
Aidha, amesema matakwa ya shirika yamekusudia kufikisha huduma muhimu kwa jamii na kuchangia kukuza uchumi na maendeleo endelevu kwa taifa.
Matakwa ya viwango yanazingatia kuwezesha kutolewa kwa bidhaa na huduma bora kwa jamii husika. Hivyo basi, hulinda afya, usalama wa mazingira na hatimaye kuchangia katika uchumi endelevu wa taifa.
Awali meneja wa viwango TBS Yona Africa ameeleza mambo ambayo yatafanyika kuelekea kilele cha maadhimisho hayo ya Siku ya Viwango Afrika yatakayofanyika mwishoni mwa mwezi Machi jijini Arusha mwaka huu.
Semina ya kutoa elimu kwa maafisa wa serikali za mitaa kuhusu masuala ya viwango. Vile vile shirika lilizindua mashindano ya uandishi wa insha kwa wanafunzi wa elimu ya juu mnamo Novemba 2021, ambapo washindi watatangazwa siku ya kilele cha maadhimisho ya Siku ya Viwango Afrika.
Aidha, amesema shirika limejiwekea mkakati ambao utawashirikisha wadau mbalimbali kupitia warsha na semina kwa lengo la kutoa elimu kwa sekta mbalimbali na wadau wa uchumi ili kupunguza vikwazo vya kibiashara na kukuza uchumi.
Mwaka huu tumekuwa na kauli mbiu ambayo inataka Afrika kwa ujumla wake tuwe na uwezo wa kujitengenezea dawa na vifaa tiba, lakini tukizingatia ubora ambao vifaa tunavyoviagiza kutoka Ulaya au kutoka nchi zingine za ng'ambo havitofautiani na vifaa ambavyo vinatengenezwa ndani ya Afrika. Sasa kwa mazingira haya sisi tunajaribu kuwasisitiza wadau wetu wa utengenezaji wa vifaa tiba na madawa kwa Tanzania kuzingatia huo ubora.
Semina hiyo inafanyika ikiwa na lengo kuu la kujadili na kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu inayosema jukumu la viwango katika kukuza sekta ya madawa na vifaa tiba Afrika ili kufikia kujitegemea na kustahimili katika kupambana Uviko 19 na magonjwa mengine ya milipuko kwa wakati mwingine. Edvesta Tarimo, Tumaini Habari.